Mheshimiwa Dr. Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi Mbwana, leo hii tupo hapa Said Abdul Qadir kwa niaba ya Al-Hikma Foundation amekuja kukupa pongezi na hongera kwa kupata udaktari PhD, kuwa ni PhD na ni dokta wa heshima kutoka katika chuo kikuu cha kimataifa nchini Gambia, ambayo tunzo hii au heshima hii ulipewa nchini Kenya. Kwa hiyo leo hii Sheikh Abdul Qadir, rais wa taasisi ya Al-Hikma Foundation, amekuja kukupa pongezi hii na tunzo hii inshallah. Tunaomba mbele yako uipokee inshallah. Mkono, mkono Sheikh, mkono kwa mkono. Inshallah, inshallah. Mashallah, mashallah, mashallah.
Ni washukuru na nimshukuru Sharifu Abdul Qadir Al-Ahdali. Yeye ni mwenzangu sana na ni rafiki yangu sana, na kwa muda mrefu tumeweza kuamiliana kwa mambo mengi tu makubwa na madogo. Na ninaona sura yake kwangu mimi tangu mwanzo ni mtu ukikutana naye ni mwenye bashasha na talaqatul wajhi, na ni mtu ambaye kwamba hana ihi. Kuna Kiswahili cha Kiswahili tunasema ihi, ihna ala bilugha al-arabia. Naam, ihna. Hana kitu cha namna hiyo, moyo wake mweupe, naqiyatan bayda. Kwa hiyo nimeshukuru sana na nampongeza sana kwa kuwa mtu wa kwanza kwa Dar es Salaam kuja kunipongeza na kunipa shahada ile ya pongezi, tuzo kubwa kabisa ile ambayo kwangu mimi ni kumbukumbu. Kila nikiangalia hivi naona Al-Hikma Foundation, kwa namuona Sharif Abdul Qadir na waliomzunguka wote kwamba wamefanya kwa tarehe ile jambo kubwa sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlinde na mhifadhi na amuendeleze kuwa na himma hiyo hiyo ya kushughulikia masuala ya dini. Kama sasa hivi ametaja, ameandika kitabu kinachohusiana na mambo ya sala tarawehe, lakini nyuma alitengeneza kitabu chenye kuhusiana na masuala ya khitima. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amjaze kheri na ajalie mashindano yetu mwaka huu yanayokuja mwezi wa Ramadhani, kama tulivyomuomba na alivyoomba yeye kumwomba Mwenyezi Mungu atufikishe katika mwezi wa Ramadhani, basi yawe mashindano ambayo yatakayotoa sura ya kilimwengu. Ni ya Afrika lakini sura yake ni ya kilimwengu, na yametupandisha sana yale mashindano. Popote nikienda mimi natajiwa yale mashindano, na mimi najigamba ya kwetu, mashindano mazuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie mashindano yetu yawe mazuri, yakubalike na yazidi zaidi kuliko mwaka wa juzi na mwaka wa jana. Na mimi nawaalika Watanzania wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, waje uwanja wa Taifa, waje waangalie mashindano ya Qur'ani. Yanakuwa sio mashindano tu, ni kitu ambacho pia kinawaweka watu kuona mambo mengi na kuweza kupata fikra nyingi na kuweza kuonana na watu wengi, lakini pia kubadilishana mambo mengi ambayo kwamba yatakayozungumzwa pale. Na Qur'ani ni dawa. Watu wakifika wakasikia kusomwa kwa Qur'ani, basi mabaya walionayo yataondoka katika miili yao, magonjwa, matatizo, shida zinaondoka. Kwa hiyo ninawakaribisha Waislamu wote na Watanzania wote walioko hapa nchini na nje ya nchi ya Tanzania waweze kuhudhuria katika mashindano yale. Ni mashindano mazuri na tunatarajia mwaka huu kuhudhuriwa na mawaziri wengi na viongozi wengi wa serikali wa ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini ulama, wanazuoni mbalimbali kutoka Saudi Arabia, kutoka katika nchi mbalimbali, mamufti kutoka nchi zote ambazo tumetuzunguka ambao tumewaalika wafike katika mashindano hayo. Kwa hiyo tunawakaribisha Waislamu, msikose katika siku hiyo, kwa sababu ni ibada kubwa kule kuhudhuria katika mashindano yale.
نسأل الله يبارك في عمركم، نسأل الله تعالى يحفظنا وإياكم من كل مكروه، نسأل الله تعالى أن يجعلكم مفتاحا للخير مغلاقا للشر. من أراد بك وبنا سوءا نسأل الله أن يشغله في نفسه ويرد كيده في نحره. نسأل الله تعالى أن يرحم والديكم ووالدينا ويجعلنا وإياكم هداة مهديين لا ضالين ولا مضلين. نسأل الله تعالى أن يحفظ هذه البلاد تنزانيا وشعبها وقادتها والمسلمين وسائر بلاد المسلمين من كل مكروه ومن كل الأوبئة والجوائح ما ظهر منها وبطن. اللهم نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام. نسألكم اللهم أن تبلغنا رمضان وتعنا على صيامه وقيامه، اجعلنا ممن يصوم رمضان إيمانا واحتسابا ومن يقوم رمضان إيمانا واحتسابا، اجعلنا من عتقائك في كل ليلة من لياليه. اللهم اجعل هذا الجمع جمعا مباركا، تفرغنا بعد تفرغا مؤيدا معصوما، La tadع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. وصل اللهم على محمد وعلى وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Kishki TV, nuru ya dini yako.